Na ambao wanaamini maandiko, nachokisema wanajua nakiamini. Ila sasa tunafaa kujiandaa vipi kuja kwa Yesu mara ya pili? Tunafaa kufanya nini? Nini kimeharibika? Mungu atatujalia katika maandiko, tutachunguza chunguza ili tuelewe mimi na wewe, kwa nini hatuko katika njia moja? Kwa nini sisi ni wanasabato pamoja lakini tunajiita wana matengenezo? Kwa nini tunatumia Biblia moja lakini madhehebu ni tofauti? Ndio maana tuko hapa. Kabla sijasoma, kabla hatujaomba, ningependa unisaidie andiko la Mathayo 24:14. Hiyo ndio kusudi yetu sisi wenyewe kuwa hapa. Mathayo 24, haya ni maneno ya Yesu. Tusikie Yesu anatuambia nini.
Inasema hivi Mathayo 24.
Sijui ungeanzia mstari wa 3 ndio ushuke hapo chini ndio waelewe. Waelewe tunaongelea kuhusu nini. Tuko nyakati za mwisho na lazima tujiandae mara ya pili kuja kwake Yesu Kristo. Inasemaje?
Mathayo 24 mstari wa 3.
Ehe. Na iseme,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
ehe, wakisema aje? Tuambie mambo hayo Oh, kwa hivyo kwanza tunasikia wanafunzi wanauliza Yesu, mambo hayo yatakuwa lini?
Lini?
Situjua ni mambo gani, si ndio?
Ndiyo.
Soma.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Nayo Oh, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Kwa hivyo kabla Yesu hajakuja, wanafunzi walikuwa wanauliza dalili ya kuja kwake, si ndio?
Kweli.
Malizia.
Inasema na ya mwisho wa dunia.
Oh, so kuna mwisho wa dunia.
Ndiyo.
Si Biblia inasema kuna mwisho wa dunia?
Kabisa.
Si kuna watu wanakataa?
Ndiyo.
Lakini ambao wanaamini maandiko, tunafaa tujiulize huu mwisho ni wakati gani? Teremka na andiko.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye,
angalieni mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Kristo wakisema mimi ni Kristo, nao Oh, kwa hivyo kuna ambao watakuja watatumia jina la Kristo wawadanganye wengi, si ndio?
wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Ndio.
Sasa hivi Kenya si kuna watu ambao wanajiita Yesu?
Ndio.
Si wako na waumini na ambao wanawafuata Kwa hivyo hilo andiko si ishatimia?
kabisa. Imetimia.
Ishatimia. Na Yesu alisema, hebu nisaidie Yohana 14:29 alafu turudi hapo ndio tuombe.
Yohana 14 mstari wake ni 29.
14:29 Ehe.
Hii inasema hivi Biblia.
Na iseme mwalimu wangu.
Na sasa nimewaambia kabla,
Na sasa nimewaambia kabla kabla halijatokea,
halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini.
Oh, kwa hivyo Yesu alituambia kuna watu watakuja kwa jina la Na sasa hizi wako.
lake. Ndio.
Haya, turudi hapo tuendelee.
Mathayo 24.
Mathayo 24 mstari wa 25 hapo tushuke.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Maandiko matakatifu.
Ehe.
Inasema Yesu akajibu akawaambia.
Yesu akajibu akawaambia, Angalieni mtu asiwadanganye.
angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi, Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
nanyi Mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Si zimekuwepo sasa hivi?
Ndio.
Si kumekuwa na wakati Al-Shabaab mambo Kenya nini wanapigana na Al-Shabaab?
Kabisa.
Si kumekuwa Iran na Iraq wanapigana?
Ndio.
Si kumekuwa sasa Palestina na Israel wanapigana?
Kweli.
Kongo si kumekuwa na vita? Si Yesu alisema kutakuja wakati kama huo?
Kabisa.
Endelea.
Na Kongo.
Ehe.
Inasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
nanyi Ehe.
Angalieni, msitishwe, maana haya hayana budi kutukia.
angalieni msitishwe, Ehe.
Lakini ule mwisho bado.
Lakini ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa.
Ehe. Israeli itaenda kupigana na Palestina, Ehe.
Russia na Ukraine, na ufalme kupigana na ufalme, Kutakuwa na njaa, na matetemeko ya nchi mahali mahali.
na ufalme kupigana na ufalme. kutakuwa na njaa Matetemeko ya nchi mahali mahali tushashuhudia hayo.
Hayo hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
hayo hayo Oh.
Kwa hivyo mwanzo wa uchungu utaanzia wakati huu.
Huu.
Soma tusikie.
Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki,
Wakati huo wakati huo nyinyi mtasalitiwa mpate dhiki, nao watawaua,
nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote
nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina la Kristo.
kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana,
Ndipo wengi Aho, kwa hivyo itafika wakati watu wengi watajikoa na wataanza kufanya nini?
kusalitiana na kuchukiana, na manabii na manabii na manabii wengi wa uongo watatokea,
Soma. Na kuchukiana na manabii na manabii Oh, kwa hivyo mpaka manabii wa uongo wengi watatokea.
watatokea, ndiyo, ndiyo
Sahi si wapo, si wako, tutawachunguza. Tuko na nyinyi hapa kwa muda, tutawachunguza kina kwa kina.
kabisa, na kudanganya wengi, na wamekudanganya kweli, wamedanganya wengi sana
Soma. Na watadanganya wengi kweli, wengi wamepotea. Kwanza hizo mafuta za upako na hizo roho utazijaribu. Ngoja tu, Biblia iko hapa, soma.
na kuuza vitambaa ati ni za upako.
Soma.
Inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi utapotea. Inasema upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Ehe. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini?
ndiye atakayeokoka. Okoka.
Oh, kwa hivyo kuokoka si kuja kusema ati Yesu ni muhonoke wa ngoro yakwa agake agake.
Ati niliokoka 1994.
Hiyo ni uongo.
Kumbe ni kuvumilia mpaka mwisho ndio utaokoka.
Unavumilia mpaka mwisho ndio utafanya nini?
Utaokoka.
Kabla hujaendelea hapo kidogo, nisaidie ni 16:15 Marko.
Marko 16:15.
Wanatuambia ati kuokoka ni kuchukua ati pastor anasema chukua mkono nyuma yangu, rudia haya maneno. Alafu shikilia meza.
Shika TV. Shika TV.
Rudia haya maneno na utaokoka.
Rudia.
Hiyo ni uongo.
Marko 16:15.
Soma Marko inasemaje?
16 15 mstari wenye kuandika kama kuna wao.
Zehe akawaambia, oh, waende ulimwenguni mwote, si ndio?
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote.
Si hata sisi tumekuja huku.
Ndiyo. Limuru.
Si kuna mahali tumetoka tukakuja hapa.
Ndiyo.
Soma.
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie, aaminie.
Aaminie, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Rudia.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Oh, kwa hivyo kuokoka si kurudia maneno yangu. Ni Injili ni kwenye tumekuja hapa, hubiriwe. Ukishasikiza, ukishaamini, ubatizo utafanya nini?
Utaokoka kabisa.
Hiyo ndio kuokoka. Mimi napenda Yesu, nimeokoka. Nani amekuuliza? Hiyo jiwekee.
Hakuna mtume amewahi sema maneno kama hayo.
Kristo anajua walio wake, si ndio?
Kweli.
Rudi hapo 24.
28 Mathayo.
Tuonyeshe nini imetuleta hapa na kwa nini tunazunguka kila mahali. Ulifika hapo?
Inasema hivi 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi
11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa,
upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho,
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho.
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Soma.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Sasa watu wa Limuru sikizeni, tuko hapa, tuko hapa kwa sababu ya hiyo. Rudia tena, habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo, hapo, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo, hapo, hapo. Rudia.
Hapo, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo, hapo. Soma
Inaendelea na kusema basi hapo
kidogo mwalimu wangu. Kwa hivyo tumeona ule mwisho wakati utakuja ni habari njema itahubiriwa wapi?
ulimwengu wote wote
Ulimwengu wa tukishahubiri ulimwengu wote na hii injili ienee kila sehemu, ndio ule mwisho utafanya nini?
utakuja.
Na tutajuaje huo mwisho umekuja? Soma 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi utakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu, asomaye.
asomaye na afahamu.
Ndio maana tuko hapa. Mwisho utakuja itakapotimia Danieli alichotabiri. Na ndio maana wachungaji wa leo hawezi elewa Revelation, na huwezi elewa Revelation kama hujaelewa Danieli. Mimi nawaambia ukweli.
Makanisa mnaenda, lakini ukweli ambao mtasikia hapa ninyi hamjaisikia. Mwalimu wangu, Timotheo wa kwanza 2:1, alafu tuendelee.
Ndiyo. Hii inasema hivi basi, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ehe, nataka dua na sala na maombezi Oh. Nisaidie 22:41 Luka.
Hii 22 41, kitabu kinaitwa Luka.
41 Luka inasemaje?
Maandiko matakatifu inasema mwenyewe akajitenga nao, ndiyo, ndiyo, kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Ehe, sioni Yesu, sioni Yesu alijitenga na wao. Oh, alipiga magoti akaomba.
Ndiyo.
Haya, 95:6.
95 Zaburi hii inasema hivi 6. Maandiko matakatifu haya yanasema hivi, hii inasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana, za Bwana aliyetuumba.
Ehe, na iseme njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za nani? Oh. Haya, tupigeni magoti tuombe. Mtakatifu Baba wa rehema, uishie milele, patakatifu mno, tumenyenyekea miguuni pako kama watumwa wako Baba. Sisi ni viumbe dhaifu wenye dhambi, najua tufanye machoni pako, ila kwa kutukirimia uhai wako Mungu umetuwezesha tuweze kufika mji huu. Tusaidie ulichotaka kitendeke katika mji huu, na huu ujumbe ufikie wana wako Baba, wasaidie. Ni wengi wangetamani kujua, ni wengi wamekuwa katika madhehebu kwa udanganyifu bila kujua ukweli. Fungua mioyo yao, wajalie Baba. Pia tunapoendelea, tubariki sisi sote wanaotufuatilia mitandaoni. Mungu uwajalie pia na wape hekima ya kuelewa, kwa sababu hekima ya dunia hii haina maana Baba. Hatuna budi ila tunaomba tukiamini kupitia malaika wako watakatifu na kwa jina mwana wako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amen.
Sasa watu wa Limuru, tumekuja hapa kwa sababu ya ujumbe, kwa sababu ya ujumbe wa wakati, na ujumbe wa wakati huo unakuja na wakati wake, si ndio?
Kweli.
Pia Yohana Mbatizaji kuna wakati ilifika mahali akakatwa shingo, lakini si Yesu mwenyewe alikuwepo?
Ndiyo.
Si alikuja na akaendelea?
Kabisa.
Nisaidie Marko 1:14.
Marko 1.
14.
Maandiko matakatifu hii anasema hivi, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Ehe. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati, wakati umetimia, umetimia.
akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati, wakati, oh, wakati umefanya nini? Kwa hivyo Limuru, wakati umetimia kwa kusudi ya Mungu. Sasa tunataka tupitie tuangalie kwa nini tunajiita wana matengenezo. Kabla tujaingia katika hao wanyama ambao mnawaona hapa, ni vizuri tujitambulishe sisi ni akina nani, si ndio?
Kweli.
Kwa nini tunajiita wana matengenezo? Isaidie Isaya 58:12.
Hii kitabu cha Isaya 58 kabisa.
Isaia, kama uko na mahali andika, tafadhali andika
Hii si Biblia tofauti, ni ile tu
yenye uko nayo kwa nyumba, ama kama uko nayo kwa simu yako hapo, fungua tusome wote.
kabisa.
Isaia 58:12.
Inasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Ehe. Na watu wako watapajenga mahali palikuwa ukiwa,
utainua misingi ya vizazi vingi,
watainua misingi ya vizazi mingi, nawe
nawe utaitwa mwenye kutengeneza, mwenye kutengeneza, mwenye kutengeneza
rudia, rudia. Ndio maana tunajiita wana matengenezo.
matengenezo.
Soma.
Ni mahali palipobomoka
Kwa hivyo mahali palipobomoka katika misingi tumekuja kufanya nini? Kwa sababu msingi ulishawekwa na Kristo, si ndio?
kutengeneza. Kweli.
Lakini watu wanataka kuibomoa na kuwezi kuwa na msingi mwingine.
Kuibomoa mwingine
Kwa hivyo kama unakubali Kristo, lazima turudishe ule msingi wa zamani.
wa zamani.
Soma.
Inaendelea na kusema mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Ehe. Ehe.
Kama 13.
Ehe. Hata ifikisha hapo.
Asante.
Kwa hivyo Isaia anatuambia kuna sehemu kulipobomoa, Mungu anaambia lazima tutengeneze, si ndio?
Bomoka,
Kwa ajili ya watoto we na wengine ambao watakuja katika imani, kwa sababu imani ni moja, si imani ni moja.
ndiyo wetu. Imani ni moja kabisa. Kweli.
4:5 Efeso 4:11.
Kitabu kinaitwa Waefeso 4.
Tusikie kwa nini tunatumia Biblia moja lakini tumegawanyikana, na sisi wote tunasema tunaenda mbingu moja.
Zote tuna
Na mwenye tunaenda kwake ametupatia Biblia na sisi wote tunasoma Biblia lakini kila mtu ako na njia zake za kwenda wapi?
moja. Moja. Mbinguni. Hatari.
Soma Waefeso 4:5.
Waefeso 4:5 inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana mmoja, imani moja, Oh. Kwa hivyo imani ni Mungu ni mmoja, na nini ubatizo ni mmoja, Hizo vitu tatu tutaangalia katika uwanja huu.
Ni moja, mmoja, ni mmoja. Ndio, Mungu atujalie.
Mungu anasema kwamba ubatizo ni moja, si ndio?
Kabisa.
Na kuna ubatizo tofauti, si ndio? Si tunajua Yesu alibatizwa vipi?
Kabisa.
Si alibatizwa kwa maji mengi? Lakini sasa kuna ubatizo mingi mpaka kung'olewa meno. Wengine wanarukishwa kwa moto.
Kabisa.
Wengine wananyunyuziwa maji hapa.
Irrigation.
Unapakwa, si ndio?
Inaitwa irrigation.
Hata irrigation. Unakumbuka mwalimu wa agriculture kwa anatuambia kunyunyuzia maji hivi ni irrigation, si ndio?
Kabisa.
Ndio hivyo watu wanafanyiwa hivyo alafu wanaambiwa wamebati.
Wamebatizwa.
Lakini tunataka maandiko itusaidie.
Itusaidie.
Haya, ya pili, so nasema si Biblia inasema Mungu ni mmoja?
Ndio.
Lakini si kuna watu wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Mungu watatu.
Si wanasema ni watatu?
Katika mmoja.
Si tutauliza maandiko ituambie.
Ndio.
Si imani tunaambiwa ni moja? Si kuna wenye wanaamini kivyao?
Kabisa.
Si kuna wenye wanasema kanisa ni roho yangu?
Ni roho yangu.
Lakini anaenda mbinguni, si ndio? Si tutaangalia kwa maandiko?
Kabisa. Imani yangu ni hivi.
Sasa ndio tunaulizana.
Ehe.
Kama Isaia anasema kwamba turudi tutengeneze, na sisi tumeamua kuwa wana matengenezo. Kristo kabla hajakufanyika mwili. Hebu eleweni watu wa Limuru. Kristo kabla hajakuja duniani alipofanyika mwili kupitia Mariamu, kuna mtu aliandaa njia zake, si ndio? Kwa sababu naongea hivyo kwa sababu kuna watu wanadhania Yesu amekuja tu wakati amezaliwa na Maria, lakini Yesu amekuwa toka duniani, walikuwa na Mungu toka dunia ikiumbwa, si ndio?
Na Mariamu. Kabisa.
Hiyo najua wengi wetu hawajui, lakini tutasoma ama tuwathibitishie kidogo. Tuwathibitishie.
Kabisa.
Haya, nisaidie 1:27 Mwanzo. Kuanzia hapo.
1:27.
1:26.
Inasema hivi 26.
Ehe.
Kitabu ni cha Mwanzo. Inasema hivi.
Na iseme.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama na nchi wote pia, Ehe.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ehe. Oh, swali ni moja. Mungu anamuuliza mtu, tumfanye mtu kwa mfano si ndio?
Wetu, Ndio.
Mungu anaweza kuwa ni yeye alikuwa anajiongelesha. Hapo ndo shida inatokea. Watu wanasema, na hapo ndipo Mungu anasema kwamba watu wanashangaa, wanasema kwamba eti Mungu ni watatu, na ukimwambia thibitisha katika maandiko anashi, Lakini sisi tutakuthibitishia katika uwanja huu.
Ni watatu, anashindwa.
Walikuwa wawili, yeye na mwana, si ndio?
Na mwanawe,
Tumfanye mtu kwa sura ye, na kwa mfano Wakolosai 1:15.
kwa sura yetu, wetu. Ndio. Inasema hivi. Kitabu kinaitwa Wakolosai 1:15.
1:15. Tusikie. Yeye Mtume Paulo anasema vipi?
Anasema hivi.
Ehe.
Inasema naye ni mfano wa Mungu
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, Viliumbwa
Kwa hivyo vitu vikiumbwa walikuwa na Kristo.
Na Kristo.
Si hiyo ni ushahidi wa kwanza.
Kabisa.
Kristo alikuwa. Na hapo Mungu anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura Nani huyo ako na sura ya Mungu?
yetu, ambaye ni Yesu peke yake.
Si hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Tuwathibitishe kwa maandiko.
Kabisa.
Wakorintho wa pili 4:4.
4:4. Wakorintho wa pili. Maandiko matakatifu inasema hivi, ambao ndani ya Mungu wa dunia hii,
4:4. Na iseme ambao ndani wao Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani amepofusha watu mafikira hapo wasiweze kujua Yesu alikuwepo tangu awali.
ambaye ni shetani, Inasema ambao ndani ya Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu
Wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo
wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Oh, kumbe Yesu ni yako na sura nani?
Ya Mungu.
Yesu ni ya pili. Yesu ni ushahidi wa pili.
Kabisa.
Tunawapatia tatu, si ndio?
Ndio.
17:5 Yohana.
Yohana inasema hivi,
Yesu alikuwa tangu awali, kabla hii dunia haijaumbwa Yesu alikuwa. Na wako watatu, walikuwa yeye na baba yake.
Amina.
Ndio maana Wakolosai anatuambia ni chapa na nafsi ya nani?
Ya Mungu.
Soma.
Inasema hivi, kitabu kinaitwa Yohana 17:5. Yesu anaomba anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe,
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe kwa utukufu ule.
kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe, niliyokuwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako, kabla ya ulimwengu kuwako, kabla ya ulimwengu kuwako,
Rudia. Ehe. Rudia. Rudia. Kwa hivyo Yesu alikuwa na Mungu kabla ya ulimwengu nini?
Kuwako.
Na hiyo inakufa hii.
Iko hivyo.
Kwa hivyo Yesu, Yohana, tuliona kuna mtu aliitwa sauti ya nyikani, si ndio? Hebu nisaidie 3:3 Mathayo.
3:3 Mathayo.
Kabla Yesu hajakuja, hata sasa hivi ndio maana tuko hapa na wenzetu wako sehemu mbalimbali. Hata nyinyi mkipokea Injili mtafanya tu jinsi tunavyofanya. Kama unamkubali Kristo itakupasa, kwa sababu lazima ujiandae kwanza ndio Yesu arudi. Soma.
Inasema hivi 3:3. Tuanze moja, inasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni, Si hata sisi tuko hapa, si tunaambia watu watubu, ufalme wa Mungu umefanya nini?
Ndiyo, ndiyo, umekaribia.
Soma.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenena na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana,
Kwa sababu huyo Ehe. Itengenezeni njia nani?
ya Bwana.
Kwa hivyo Yohana pia alikuwa mwana matengenezo, alitengeneza, ndio Yesu akafanya nini?
Matengenezo. Akakuja
Hata sisi tunataka kutengenezea Yesu njia kufanya nini?
ya kurudi.
Hivyo ndivyo iko. Ndio maana tunajiita wana matengenezo. Na acheni niwaambieni ndugu zangu, huu kweli kuwa tayari kuusikia. Hapa mimi nimeweka dhehebu langu kando, wewe pia weka yako kando. Kama unapenda Mungu kweli, mwingine weke yake kando. Tuache Biblia ifanye nini?
Izungumze
Biblia iongee. Usije ukakwazwa ukaenda kwa OCS na mambo ya Mungu. Kwa OCS hata ukimpelekea hakuna venye anaweza fanya, kwa sababu imeandikwa hii na haiwezi fanya nini?
hivyo, haiwezi badilika.
Lazima mjiandae.
Usiesa hawezi vuta.
Hebu soma nisaidie wa Thesalonike.
Wathesalonike
Ni wa kwanza 2:3 mpaka 5.
inasema hivi, Wathesalonike wa kwanza 2:3,
Mimi nawaambia mapema, kwa sababu huwa siku hizi tunajidanganya katika madhehebu zetu tukisema inachoma injili yo inachoma, lakini acha niwaambie hiyo ni uongo.
inachoma.
Yenye mtasikia hapa, kuwa tayari ichome moyo wako kama unapenda nani?
Yesu Ndiyo.
Si ndio? Soma.
Kwa maana Wathesalonike ni wa kwanza 2:3.
Kwa maana
Sijui kama kuna wenye kuandika, ndio akienda nyumbani kabisa, akienda nyumbani anajisomea, ama kama ako na Biblia kwa kazi anafungua, anathibitisha.
Waandike, waende wajisomee. Kabisa.
Wanakuwa kama Wathesalonike, walikuwa wangwana.
Kabisa.
Inasema Wathesalonike wa kwanza 2:3, kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
Kwa maana maonyo yetu si ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tumepata kibali kutoka kwa nani?
kwa Mungu,
Si mwanadamu tumeomba kibali, nani ametupatia?
Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama
Ehe. Tuwekewe amana Injili. Ndivyo tunenavyo hata sasa hivi. Si kama
wapendezao wanadamu
oh, hatutanena jinsi wanadamu wanavyotaka, ni venye Biblia inasema.
wanavyotaka, inasema, bali wampendezao Mungu, wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Soma. Bali wampendezao Mungu, wampendezao Mungu
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote,
Ehe. Hatukuwa na maneno ya kujipendekeza hapa Limuru wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choo ya kuwapendeza ili msijue ukweli.
kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi, Mungu ni shahidi, Mungu ni shahidi.
Rudia. Rudia. Hata Mungu ni shahidi. Takachokisema hapa si kumfurahisha mwanadamu. Tutasoma Biblia jinsi si ndio?
Ilivyo, ndiyo
Ndio maana tunang'ang'ana kuwa na matengenezo.
matengenezo.
Hatujakamilika hata si, lakini tunazidi kufanya nini?
Kung'ang'ana. Mungu atujalie sana.
Ili tuandae njia ya kuja kwake nani?
Yesu.
Yesu Kristo, si ndio? Nisaidie 6:16 Yeremia.
6:16 Inasema hivi 6:16 Yeremia, simameni katika njia kuu.
Yeremia. Ehe. Simameni katika njia kuu.
Kitabu kinaitwa 6:16 Yeremia.
Yeremia. Mungu alionyesha manabii wake na mitume akawaambia, waambieni wanirejee. Waambieni hao watu hata sasa hivi.
Inasema,
tunaendelea kuwasihi watu wa Mungu, rudieni Kristo Acheni kwenda kudanganywa katika madhehebu.
ndio, kabisa.
Mnaambia mtapokea, mtapokea, lakini hapasa mnachanga. Acheni kudanganywa. Tafuteni ukweli. Tafuteni ukweli, jisomee Biblia. Acha kwenda kusomea verse yenye itakufurahisha kanisani, lakini unaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, tunawasihi, soma tusikie Yeremia aliambiwa vipi na Mungu.
6:16 Yeremia. Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Simameni katika njia kuu.
Simameni katika njia kuu.
Mkaone.
Mkaone.
Mkaulize.
Mkaulize.
Habari za mapito ya zamani.
Habari ya mapito ya zamani.
Hii wapi njia iliyo njema?
Hii wapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo.
Mkaende katika njia hiyo.
Nanyi.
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 Mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema.
Ati walisema nini?
Hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Oh, acha muone hata hapa Limuru. Si tutawaambia ukweli? Si kuna wenye watakataa?
Watasema, wengine watasema hatutaki.
Si watakataa? Haina shida. Sisi tutawaambia.
Sisi tunahubiri, ni ushuhuda.
Lakini mbingu itakuwa imeshuhudia.
Imeshuhudia.
Si Yesu amesema habari njema itahubiriwa wapi?
Ulimwengu wote.
Itahubiriwa ulimwengu Alafu ule mwisho ndio utafanya nini?
wote. Utakuja.
Kwa hivyo lazima kwanza tuhubiri, kukuwe na ushuhuda.
Ushuhuda.
Neno la Kristo limefikia kila mtu.
Kila mtu.
Kwa sababu Mungu, acha nikwambie, Mungu si binadamu eti atakuja kufanyia kitu ama kuhukumu bila makosa. Na kama uko hapo uko unajua, usijilaumu, kwa sababu kila mtu ako na zama zake za Hata mimi kabla sijapokea injili nilikuwa na zama zangu za ujinga.
ujinga. Ndio.
Hii injili imesababisha tukaacha mambo mengi, watu wa Mungu.
Ni kweli.
Mimi nimeacha mambo mengi kwa sababu ya maana ya injili. Kumpenda Kristo, nilijichagulia, sikulazimishwa. Na wakati huo sikuwa nafahamu, lakini nuru iliponizukia nikafahamu. Na ndio maana nakwambia Mungu hawezi kuhukumu ama kuadhibu bila wewe kujua nini? Ukweli, si ndio?
Kweli.
Saidia Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 17:30.
17:30.
Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume.
Watu wasikie kwamba kila mtu ako na zama zake za ujinga. Hapo mbeleni huko unajua, lakini sasa ushajua nini itatendeka, soma usikie.
Hata mimi nilikuwa na zama zangu za ujinga.
Hata mimi, hata watumishi, kila mtu.
17:30 Matendo ya Mitume. Basi zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni.
zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kana kwamba hazioni.
Bali sasa, bali sasa, anawaagiza watu wote wa kila mahali.
bali sasa, bali sasa
Si ni mpaka hapa Limuru.
Limuru, hebu sikizeni vizuri.
Anawaagiza watu wote wa kila mahali,
wa kila mahali mpaka hapa Limuru, mahali tuko na wenye wanasikia hii sauti, Watubu.
watubu.
Soma.
Inasema, kwa maana ameweka siku, atakayowahukumu walimwengu, Walimwengu.
kwa maana ameweka siku atakayohukumu nani?
Kwa haki, kwa mtu yule, aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya, wa kumfufua katika wafu.
kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, Nasikia. Acheni niwaambie, mahali uko sasa hivi ni Mungu amekuweka na alikuweka kwa kusudi. Sikuwa najua kama siku ya leo nitakuwa mahali kama hapa, nikiwa nimewakilisha neno la Kristo. Amenitumia tu kama chombo ili injili ya nuru hii ikuzukie pia wewe. Mungu atujalie sana, kwa sababu mambo mengi mtayasikia hapa. Huenda hujaisikia, wengine maybe wamesikia mahali ni mara ya pili ama ya tatu. Ni vizuri tuhimizane, kwa sababu ufalme wa Mungu u karibu. Mwalimu wangu, Tumeangalia Yeremia ameambia watu warudie njia za Mwenyezi Mungu.
ndio.
Si walikataa wengine?
Walikataa wengine.
Kuna wenye walikubali, kuna wenye walikataa.
Walikataa.
Sasa hata watu hapa Limuru, juu sisi tumewaambia, wewe ukikubali ni sawa, ukikataa ni shida ya?
Ni shida yako.
Mimi damu yangu, na nini, damu yako haiko mikononi Sitaulizwa kwa nini wewe hukuenda kufanya nini?
mwako. Kumhubiria.
Si ndio? Saidia 16:25 Methali.
16.
25 Methali.
25. Inasema hivi. Kitabu kinaitwa Methali 16:25. Iko njia.
Iko njia.
Ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu.
Kuna njia ionekanayo kuwa safi machoni pa nani?
Pa mtu.
Hata sasa hivi kuna watu wasema, "Musikie hawa. Wanajiona wanajua sana. Ai, hata mimi Mungu wangu nakuwa naenda nakula na kunywa kila siku.
Sasa yeye mwenyewe si anaona kwamba njia yake iko sawa, si ndio?
Iko sawa. Eh.
Alafu anasema kwanza rohoni mwao anasema, "Ah, tumeona wengi, hii si wa kwanza," si ndio?
Wengine.
Lakini hebu some andiko, hebu rudia tena wasome wasikie.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake Oh.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kwa hivyo mwisho wa hiyo njia yake inapeleka wapi?
Mauti.
Si ndio? Kwa sababu njia ni ngapi?
Ni moja.
Eh. Nyinyi mnakataa ya Kristo, mnatafuta yenu, si ndio? Lakini mtapatwa. Ila mtu ashike na naenda asome ya maandiko vizuri, na hata mwenyewe ujisomee, utafute nuru ikuzuke katika maisha yako. Hii dunia itakusaidia chochote? Haitakusaidia chochote. Utakuwa hodari, utakuwa celeb, utaonekana, ujulikane kila mahali, ama ufanye vile unataka vyote, lakini hatimaye hii ndio itakupata. Soma 5:28 Yohana.
Hii kitabu kinaitwa tano.
Wewe fanya tu kila kitu unachofanya, lakini kwa akili yako usisahau hii.
Tano.
5:28 Yohana.
Kitabu kinaitwa Yohana Injili.
Eh, nasemaje Yohana Injili?
Inasema hivi.
Ehe.
5:28. Inasema, msistaajabie maneno hayo,
Huyo ni Yesu. Yesu anasema msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja,
kwa maana saa yaja, ambayo watu wote waliomo makaburini,
ambao watu wote waliomo makaburini Wataisikia sauti ya nani?
wataisikia sauti yake. Ya Yesu.
Watasikia sauti ya nani?
Ya Yesu.
Ehe.
Nao watatoka, wale waliofanya mema, Mema.
Nao watatoka, wale waliofanya nini? Hao si ni wa kwanza?
Eh.
Hao si ni wa kwanza?
Ndio.
Kwa hivyo kutakuwa na ufufuo mara ya Si ndio waliotenda Soma.
Ya kwanza. mema? Kwa ufufuo wa uzima.
Kwa ufufuo wa nini?
Wa uzima.
Waliotenda mema watapatiwa ufufuo wa nini?
Wa uzima.
Ehe.
Na wale waliotenda mabaya, wa ufufuo wa hukumu.
Na wale waliotenda mabaya, Kwa ufufuo wa nini?
Wa hukumu.
Kwa hivyo kuna ufufuo ya watu walio wema na ufufuo wa watu walio nini?
Wabaya.
Kwa hivyo kuna ufufuo mara ngapi?
Mbili.
Hiyo ndivyo iko. Hiyo usisahau kwa akili yako. Utafanya, utajipiga kifua, uko na pesa, uko na whatever. Lakini acheni niwaambie watu wa Mungu, siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, kila andiko nasikia tukisoma hapa ama ambao umeishi kusikia, utaijibu. Mimi nawaambia kila neno, hata maneno ambayo unayaongea mahali huko kila wakati, utakuja kutolea adhabu yake. Nisaidie, ni ngapi? Ni 6:36 ama ni ngapi? 12:36.
Yohana.
Nisaidie, ni Yohana.
Inasema hivi.
Ah, ni Mathayo. Nisaidie.
Mathayo 12:36.
Inasema maneno yenu mtakuja kufanya nini? Kuyalipia.
Kweli, kweli. 12:36 inasema hivi. Kitabu kinaitwa Mathayo.
Ehe.